Jacqueline, ulishai kuja tena hapa?
Unificha
Jana nilikuona tena kule Equity. Ha?
hata mipata hunificha, hunificha.
Jacqueline? Umekutana? Nyamazeni kidogo. Amen. Hebu niambie kwenye maisha yako kile unapitia haswa. Jana hujaniambia vizuri. Nini kwenye maisha yako kinakutesa? Ha? Usilie. Nini kinakutesa? Hebu mpatieni microphone tafadhali. Eh?
Nikifanya kazi sipati mafanikio.
Unafanya kazi gani?
Nilikuwa kazi ya hotelini.
Eh?
Nilikuwa nafanya kazi ya hotelini.
Wapi? Hoteli yako ama ya kuajiriwa?
Nilikuwa nimeajiriwa, ile ikifika mwisho wa mwezi nikichukua ile hela na majukumu yananizidi, yani nakuwa sifanyii kitu.
Sasa hivi umeolewa?
Hapana.
Unaishi na wazazi?
Ndio.
Sasa hivi unafanya kazi wapi? Ama umeacha?
Niko tu nyumbani.
Ulikuwa unataka Mungu akupatie kazi?
Ndio.
Wangapi na mimi dada atafunguliwa kwa mzima kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu. Kama vile ulinibariki Baba nikafanya biashara nikafanikiwa wakati ule. Kabla hujaniachisha nikakutumikia. Hiyo neema niachie ya dada huyu. Anatamani afanikiwe. Nguvu hiyo aipokee kwa jina la Yesu. Mwache tu. Baba, asante. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Sasa nakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo uende ufanikiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu iguse maisha yako kuanzia sasa. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Mwache lale. Mwache lale hapo. Kwa jina la Yesu. Amen. Tupige sema makofi mazuri.